Are praying.
Lakini tunaomba.
We bless the Lord for our children.
Tunabariki Mungu kwa watoto wetu.
If they're still there, please, we bless the Lord for you and we allow them to leave
Ikiwa bado wako pale, tunabariki Mungu kwa ajili yenu na tunawaruhusu waende pamoja na walimu wao.
together with the teachers. Can we appreciate God for them?
Tumpigie Mungu makofi kwa ajili yao.
Amen.
Amina.
Amen. I told you that you make sure that they flow in what the Spirit of God is doing.
Niliwaambieni ya kwamba muhakikishe kwamba unatiririka katika kile ambacho Roho wa Mungu anafanya.
Yeah, our children, they flow. The teachers, you help them to flow.
Watoto wetu walimu, tafadhali muwasaidie kuweza kutiririka na kile ambacho Roho wa Bwana anafanya hapa.
JCC as a ministry, we believe in allowing the Holy Spirit to demonstrate the power of God in our ministry.
JCC kama huduma tunaamini ya kuweza kuruhusu Roho wa Mungu aweze akajidhihirisha katikati yetu.
That is one thing you need to know as you become a family or a part of this family, that we believe in allowing the demonstration of the power of God.
Hiyo ndio kitu moja unapaswa ujue kama wewe umejiunga na familia ya kwamba tunaamini ya kudhihirisha kwa ile nguvu ya Mungu.
And as a child of the house,
Na kama mtoto wa nyumba
you should not look like you don't understand what is going on, because that is the habit, that is what goes on in the house of your father.
haupaswi kuonekana ni kana kwamba haujui kile ambacho inatendeka, kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya nyumba ya baba yako.
I wonder sometimes when the Spirit of God moves and it looks like to some of us, they are wondering what is happening. Today, what is happening?
Nashangaa wakati mwingine wakati Roho wa Mungu anatembea na kuna wengine wamesimama wakishangaa ni nini inatendeka leo.
We believe in powerful teaching of the Word of God.
Tunaamini ya kufunzwa kwa nguvu kwa neno ya Mungu
And we teach a well-balanced, stuff as a ministry.
na tunafunza maneno ambayo yamesawazishwa kama huduma.
We don't pick a scripture and run with one scripture.
Hatuchukui andiko moja na kutembea nayo.
We are not one-sided gospel ministry.
Sisi sio ile huduma ambayo inahubiri injili ya upande moja.
We preach the full gospel of Jesus Christ
Tunahubiri injili kamilifu ya Mungu, ya Yesu, ya Kristo,
with the demonstration of the power of God.
kwa udhihirisho wa nguvu za Mungu.
Can somebody say hallelujah?
Mtu sema haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. We believe in serious moments of prayers.
Tunaamini ya kwa zile nyakati za kumaanisha katika maombi, nyakati za kumaanisha,
Serious moments. Getting deeper in prayers.
kuingia vilindini vya maombi.
We believe in spending quality time in the presence of God in prayer.
Tunaamini kuchukua muda mzuri katika uwepo wa Mungu katika maombi.
And so these are not just, there are things that we talk of, the statement of faith, but they are not really demonstrated. But people can talk of this. These are what the things that we believe in.
Tunazungumzia zile semi za imani na ambazo hazionyeshwi katika maisha yetu. Tunazungumzia katika mambo ambayo tunayaamini.
Bwana Yesu asifiwe. We believe in the early church.
Tunaamini katika kanisa la kwanza.
I didn't plan this, but I felt the Spirit of God bring it to me so that some of us may understand, what this ministry, things that, when you come to the church, you don't look like you don't understand what is going on.
Unapokuja kanisani isionekane ni kana kwamba huelewi kile ambacho kinaendelea.
The Bible says the early church, when the early church was birthed,
Biblia inasema ya kwamba wakati kanisa la kwanza lilizalishwa,
they came together.
walikuja kwa pamoja,
They were praying together.
walikuwa wanaomba pamoja,
They were praising God together.
walikuwa wanamsifu Mungu pamoja,
They were sharing what they had together.
walikuwa wanashiriki kile walichokuwa nacho pamoja,
And there was a demonstration of the power of God in their ministry.
na kulikuwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu katikati yao.
Can somebody say hallelujah?
Tuseme haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. So we don't just pick a scripture and we don't just pick something that happened in the Bible and that is what we run with alone. We believe in, what the church, the early church demonstrated and the power of God that was demonstrated in the church as the church was birthed.
by the power of the Holy Spirit.
Sisi hatuchukui tu andiko moja na kuitumia, lakini tunaamini kile ambacho ilidhihirishwa katika kanisa la kwanza.
Can somebody say amen?
Mtu sema amina.
There's something I want to share briefly, and then I take us through some prayer.
Kuna kitu ambacho nitashiriki kwa ufupi, alafu tutaingia katika maombi.
Because some of us may be playing with such a time. Such a time is not a time to play with.
Sababu kuna wengine wetu wanaweza wakafanya mzaha na wakati kama huu, na wakati kama huu sio wakati wa kufanyia mzaha.
Such a time is a time to use well.
Huu ni wakati wa kutumia vizuri.
Because times and seasons come
Kwa sababu misimu na majira zinakuja na zinaenda.
and they go. In the book of Genesis,
Katika kitabu cha Mwanzo
chapter 27,
sura ya 27,
this thing really provoked me a lot.
hili jambo lilinichochea sana.
I pray that somebody be provoked this morning
Ninaomba ya kwamba mtu achochewe asubuhi ya leo
to change your way of approaching the things of God.
kubadilisha njia yako ya kuweza kushughulikia vitu vya Mungu.
Because the devil is very mad.
Kwa sababu shetani yeye amekasirika.
When you try to be so gentle,
Ukijaribu kuwa mpole,
the devil gets so mad.
shetani yeye anakuwa wafujo.
He's not as gentle as you are.
Yeye sio mpole jinsi ulivyo.
Tell somebody that the devil is not as gentle as you may be. Yeah, he's not a gentleman. The devil is so aggressive.
Yeye si muungwana. Shetani yeye ni wafujo.
And you have to be more aggressive than the devil
Na lazima uwe wafujo kuliko shetani
to overcome the works of the devil.
kuweza kushinda kazi za shetani.
Somebody say hallelujah.
Tuseme haleluya.
Genesis 27.
Mwanzo 27.
Allow me to read the whole story from verse 30.
Wacha utaniruhusu nisome hadithi yote kuanzia mstari wa 30.
There are just 10 verses, that verse 30 to verse 40.
Kuanzia mstari wa 30 hadi mstari wa 40.
The Bible says it happened as soon as Isaac had finished blessing Jacob, and Jacob had scarcely gone out from the presence of Isaac, his father, that Esau, his brother, came in from his hunting.
Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake.
He also had made savory food and brought it to his father, and said to his father, "Let my father arise and eat of his son's game, that your soul may bless me."
Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki.
And his father Isaac said to him, "Who are you?" So he said, "I am your son, your firstborn Esau."
Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Then Isaac trembled exceedingly and said, Where is the one who hunted game and brought it to me? I ate all of it before you came, and I blessed him, and indeed he shall be blessed.
Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki? Naam, naye atabarikiwa.
When Esau heard the words of his father, he cried with an exceedingly great and bitter cry and said to his father, "Bless me, me also, O my father." But he said, "Your brother came with a deceit and he has taken away your blessings."
Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako.
Wow. It is not blessings, it is your... Did you see that? It is not your blessings, but your what?
Blessing.
Your blessing. Your blessing, not your blessing. No, I learned it from your Swahili. It is your blessing.
Ni mbaraka wako.
And Esau said, "Is he not rightly named Jacob? For he has supplanted me These two times he took away my birthright, and now look, he has taken away my blessing. And he said, have you not reserved a blessing for me? Oh my God.
Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka?
Then Isaac answered and said to Esau, indeed, I've made him your master, and all his brethren I've given to him as servants. With grain and wine I've sustained him. What shall I do now for you, my son?
Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zako wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa mwanangu?
I don't know how you feel it.
Sijui unahisi namna gani.
Put yourself in Jacob's place.
Jitie katika nafasi ya Yakobo.
Feel what he was feeling
Hisi jinsi alivyokuwa akihisi
when he was talking to his father.
wakati alikuwa anazungumza na babake.
He's the firstborn.
Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza.
He went hunting because he was commanded by his father to do so.
Alienda kuwinda kwa sababu aliamrishwa na babake afanye hivyo.
He came back after struggling in the field.
Akarudi baada ya kung'ang'ana pale uwanjani.
He got what he felt is good for his father,
Alichukua kile ambacho alihisi ni nzuri kwa baba yake, akaandaa, akampelekea baba yake,
prepared, taking it to the father, just to be told that your brother was here before you came.
ila tu kuambiwa ya kwamba ndugu yako alikuwa hapa kabla uje.
I've blessed him.
Nimembariki.
He has taken over.
Amechukua usukani.
Then he remembers the first when they were born.
Akakumbuka wakati walipokuwa wanazaliwa,
The same thing happened.
jambo hilo pia lilitendeka.
And Jacob says, this is not once.
Na Yakobo anasema ya kwamba sio ya kwanza,
This has happened now twice.
hii imefanyika tena mara ya pili,
Because you took away my birthright.
kwa sababu ulichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa
And now look, he has taken away my blessing.
amechukua baraka wangu.
Somebody say hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Verse number 38.
Mstari wa 38.
And Esau said to his father, have you only one blessing, my father? Bless me, me also, O my father. And Esau lifted up his voice and wept. Then Isaac his father answered and said to him, behold, your dwelling shall be of the fatness of the earth and of the dew of heaven from above. Now, look at verse 40, please, very carefully, because
Tazama mstari wa 40 kwa makini,
if there is something that touched me, is this verse 40.
sababu ikiwa kuna kitu iliniguza ni mstari wa 40.
By your sword you shall live, and you shall serve your brother. And it shall come to pass when you become restless that you shall break his yoke from your neck.
Mstari wa 40 unasema, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo lako.
His birthright is taken.
Haki yake ya kuzaliwa,
The blessings are taken.
baraka imechukuliwa.
The man of God cries
Mtumishi wa Mungu analia kwa baba yake, anamwambia baba,
to his father. He says, Father, did you only have one blessing?
je, ulikuwa na baraka moja tu?
Can't you also bless me?
Huwezi ukanibariki nami pia?
Look at the response of the father.
Angalia ile itikio la babake.
The father says, your dwelling shall be of the fatness of the earth
Babake anasema, makao yako yatakuwa penye manono ya nchi
and of the dew of heaven from above.
na penye umande wa mbingu.
By your sword you shall live.
Kwa upanga wako wewe utaishi.
By your sword you shall live.
Kwa upanga wako wewe utaishi.
You shall serve your brother.
Utamtumikia nduguyo, na itakuwa
It shall come to pass when you become restless.
utakapoponyoka
Bwana asifiwe. That you shall break his yoke from your neck.
utalivunja kongwa lake katika shingo lako.
You
Wewe,
tell somebody you.
mwambie mtu wewe,
Somebody talk to somebody, tell them you.
you.
You. There are things that you, as much as you can be, you can be crying, but there are things that you must take an action by yourself. And this can't happen until you reach a point where you say, enough is enough.
Kuna vitu vingine inapaswa wewe uamke
Say, until you reach a point and say, enough is enough.
hadi ufike mahali useme ya kwamba imetosha, imetosha.
I'm tired of this thing.
Nimechoka kwa jambo hili.
I'm tired of this shame.
Nimetosha, nimechoka na aibu hii.
The things you break them by yourself.
Kuna vitu ambavyo unavivunja wewe mwenyewe.
When you reach a point and say, enough is enough.
Unapofika mahali na kusema ya kwamba imetosha, imetosha.
You took it, but I'm taking it back by force.
Uliichukua, lakini ninaichukua kwa fujo.
Devil, you snatched it from me
Shetani, ulichukua kutoka kwangu
before I knew the truth.
kabla nijue ukweli,
But now that I know the truth, I'm taking it by force.
lakini sasa kwa sababu najua ukweli, ninaichukua kwa fujo.
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
I can't be called this name every year come, every year I'm called this name. Enough is enough.
Siwezi nikaitwa majina haya ya miaka nenda miaka rudi, nimesema imetosha, imetosha.
I can't be going through this every time of my life. Enough is enough.
Siwezi nikapitia maneno haya kila mara katika maisha yangu, imetosha.
And now that I know the truth, hey, the kingdom of God suffers violence.
Na sasa kwa sababu ninajua ukweli, ufalme wa Mungu ni wa fujo.
And the devil, you will know that I'm so violent, by force, I'm taking it back.
Na shetani utajua ya kwamba mimi ni wa fujo, na kwa fujo ninaichukua tena.
Time of playing around with you is over.
Wakati wa kucheza cheza na wewe umeisha.
Time of sleeping is over.
Wakati wa kulala umeisha.
I've woken up.
Nimeamka.
I've known the truth.
Nimejua ukweli.
I know that this thing belongs to me.
Ninajua ya kwamba hili na hili jambo ni lako.
You took it from me, it belonged to me.
Ulichukua kutoka kwangu ni changu.
And because I know my rights, I'm taking it back in Jesus' name.
Na kwa sababu ninajua haki zangu, ninaichukua tena katika jina la Yesu.
Somebody, you've never reached that point.
Mtu hujawahi fika mahali hapo.
But I pray during this prayer,
Lakini ninaomba ya kwamba wakati huu wa maombi, wacha Mungu akufikishe hapo mahali ambapo utatambua ya kwamba la,
may God take you to that point where you realize that I can't continue sleeping this way.
mimi siwezi nikaendelea kulala hivi.
I can't continue to be the way I've been.
La, siwezi nikaendelea kuwa jinsi nilivyo.
I must change.
Lazima nibadilike.
Bwana Yesu asifiwe. I must change.
Lazima nibadilike.
Things can't continue to be as usual in my life.
Vitu haviwezi kuendelea kuwa kawaida maisha.
There are things that I just have to get them by force.
La. Kuna vitu ambavyo lazima nivichukue kwa fujo.
And something must break.
Na kitu lazima kivunjike.
It doesn't come easily that way.
Haikuji kwa urahisi hivyo.
You think the blessings you receive so easily?
Unafikiria kuna baraka ambazo utazipokea kwa urahisi?
Kuna wajanja kama Esau. Sorry. Kama nani? Kama Jacobo. Thank you. Kuna watu wajanja kama nani? Kama Jacobo.
Ukiwa pale kazini na umezubaa, kuna wajanja hapo kazini kama Yakobo. Unafikiri utapewa tu promotion itakuja tu namna. Kuna wajanja hapo hapo kazini. Kuna wajanja hapo penye unafanya biashara. Wajanja ambao wanasema wewe utafunga hiyo biashara na itaendelea, na wanafanya ujanja zao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani kuna wajanja kama Yakobo. Mwambie wacha kulala. Bwana Yesu asifiwe. Nilipogundua kuna wajanja hata katika huduma, nilisema sitalala. Sitalala, wacha walale, mimi sisilale. Kwani unafikiria kwa huduma hakuna ujanja? Niligundua kuna ujanja. Hata kwa hii madhabahu kuna ujanja. Na kuna wajanja, watu wenye wanajua kufanya ujanja ujanja. Na nilisema kwamba na ujanja zao mimi sitalala. Ambia jirani ya kwamba usilale. Mwambie toka kwa usingizi wewe. Somebody say hallelujah. Mpendwa, Esau alilia. Ukisikia kilio cha Esau vile alilia alipogundua ya kwamba hii kitu imechukuliwa, kile ambacho ni changu kimechukuliwa na mwenzangu, na sasa ametangazwa kwamba yeye ndiye mkubwa sasa, yeye ndiye tuko chini yake kila, because the father told you kwamba your brothers including hata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa chini ya nani? Ya huyo mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu utajikuta uko chini ya mtu ambaye ni mjanja na hufai kuwa chini ya huyo mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Na masomo yenye uko nayo na mapepa yenye uko nayo, unajikuta uko tu chini ya mjanja fulani. Maana alifanya nini? Alifanya ujanja. Ukilala. Nataka tutoke kwa hiyo hali. Nasema tunatoka kwa hiyo hali. Si kama kuna mtu anakasirika katika jina la Yesu. Mashalabazekemu. May God open our eyes at such a time
Wacha Mungu afungue macho yetu katika wakati kama huu,
that every trick of the enemy
ili kila ujanja ya adui
will never succeed.
haitawahi fanikiwa.
My daughters, listen.
Binti zangu sikizeni.
Ukilala, kuna wadada wanafanya ujanja. Si unalala wewe? Kuna wadada mahali wanafanya ujanja.
Oh yes.
Baada ya muda fulani utashtukia ujanja yao imefaulu. Na huyo bwana mwenye unampapasanga utagundua ameenda. Tukisema tukuje maombi, tukuje maombi, haupatikani. Wacha niwachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Do you know ya kwamba kuna wenye wanafanya ujanja? Oh my goodness. Hebu simama. I don't know which area of your life.
Sijui ni sehemu gani ya maisha yako.
I don't know which area of your life.
Sijui ni sehemu gani ya maisha yako.
This morning, you can stand by the word of God
Asubuhi hii unaweza ukasimama kwa neno la Mungu na utasema imetosha, imetosha.
and you can say, enough is enough. This thing has happened year after year.
Hili jambo limetendeka mwaka baada ya mwaka.
But this season of prayer, I declare that enough is enough.
Lakini msimu wa maombi ninatangaza kwamba imetosha, imetosha.
Pashala baba baba ya. Hata kama alienda kwa mganga, niko na mganga mkuu anaitwa Yesu Kristo.
Oh yes.
Hata kama na ujanja aina gani, lakini niko na mmoja ambaye akisema ndio ni ndio, na akisema hapana ni hapana.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Kasirika, nenda mbele za Bwana, simama kinyume na kila ujanja iliyopangwa kinyume na maisha yako. Simama kinyume na ujanja ya uganga, ujanja ya uchawi, Mauti, kataa katala ya kwamba kila ujanja na uongo wa shetani iliyopangwa ili nipate kukaa pale pale, ili nipate kurudi nyuma, ili nisifaulu maishani, ili nisiendelee katika mapenzi ya Mungu. Kila ujanja wa shetani haitafaulu maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Nasema chukua nafasi yako, chukua mamlaka, kataa ya kwamba kila ujanja wa shetani yela mabandobozoko ya nalaba, hiyo ujanja haijalishi ilipangwa wapi, haijalishi ilipangwa na nani, ninachukua mamlaka sasa, ninakataa mahali pako pa kazi. Hebu kataa ya kwamba kila ujanja inayopangwa mahali pale haitafaulu katika jina la Yesu. Hebu chukua mamlaka, kataa ujanja inayopangwa kinyume na ndoa yako haitafaulu. Kataa asubuhi ya leo ya kwamba ujanja inayopangwa kinyume na jamii yako haitafaulu. Nasema kataa, chukua mamlaka dhidi ya kila ngome zote ambazo zinapanga ujanja mbaya, ujanja kukuharibia jina, ujanja kuharibu usoni wako, ujanja wa shetani haitafaulu leo hii. Nasema chukua nafasi yako, kataa, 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 kataa katika jina la Yesu Kristo, na kwamba kila ujanja haifaulu. In the mighty name of Jesus, ninachukua mamlaka kila ujanja wa shetani iliyopangwa kinyume na kazi ya Mungu, nakataa ujanja, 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 amasheke moya mama, ujanja wa kiuchawi haitafaulu. Ujanja wa kidini haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Ninateka nyara ujanja wote wa shetani, ninakataa sasa, ninavunja vunja na kuharibu ya kwamba hakuna silaha ya ujanja iliyoundwa kinyume na maisha ya watu wa Mungu na maisha ya jamii Somebody shout amen. Rapa shalababa yando bozaya. Ilobose keboria mayanda rabosia mayanda. Ripaka maseta yando bozoyo boria mayanda. Yelebose keboria mayanda rabozina mayanda. Itapasha labaze keboria mayanda. Oh, mashele la baba rabose keboria ba. I decree great blessings over your life in the name of Jesus. In the Baba Yanda Baba, every trickery of the enemy shall never prevail over your life. In the name of Jesus, you are blessed. Mashelebo, Repo Shalalabazaya, Mayekeboria Mazaya Mayando. Oh Jesus, Ekaboria Mayanda Labo. Jesus. Now listen. Listen.
Sikiza.
Hii ujanja Yakobo hakuifanya peke yake. Alifanya na nani? Na mama yake. Nataka ujue kwamba kuna ujanja yenye haipangwi na mtu mmoja. Na ile ujanja inapangwa na watu ambao wengine wanakujua vizuri. Au ndio wanashikana na wanasema kwamba huyu hataendelea hapa na huyu hatafaulu hapa. Wameshikana pamoja. I want to pray a prayer of scattering, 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 scattering any camp, any camp, any camp of the enemy, any camp of individuals that are out.
Kutawanya kila kambi, kila kambi ya adui, kila kusanyiko ya watu ambao wametoka
Oh,
Mayakoromasaka,
they are there to destroy your success, your prosperity. Somebody scatter, scatter, scatter.
tawanya, tawanya,
Scatter them, scatter Scatter, scatter. I say scatter, scatter. By the blood of Jesus, scatter. Scatter that camp. Scatter that relationship. In the name of Jesus.
Together, they stood together, they returned together in discussion. I scatter it right now. My Father, in the name of Jesus, I scatter that relationship. I scatter Oceana Mungu. I scatter that relationship, dear Master. Whoever, my God, despite the work, my the Father God right now, I scatter it in the name of Jesus. Let the matter whom work there. My God, I scatter that relationship. I pray for a send confusion that relationship. In the mighty name of Jesus. I decree King of Glory. For the future, my dear God. I scatter them right now. I scatter that spirit right now. I scatter that spirit right now. To paralyze my path. To paralyze my progress.
In Jesus' name, and somebody shout amen.
Katika jina la Yesu sema amina.
Somebody shout, my Father, my Father.
My Father, my Father, I take authority and power given to me.
I take authority and power given to me. I remove my name from the book of backwardness.
I remove my name from the book of backwardness.
I will never go backwards.
I will never go backward.
I will stand in my position and continue forward in Jesus' name.
I will stand in my position and continue forward. In Jesus' name.
Take authority now for a few minutes. Refuse, refuse. Remove your name from every book of backwardness in the mighty name of Jesus. I say remove your name from the book of backwardness. You are not going backwards in the name of Jesus Christ. Everything of the enemy to take you backwards shall never prevail. It shall never prevail. In the name of Jesus, I say shall never prevail. Every trick of the devil to take you backwards shall never prevail.
I refuse it in the name of Jesus. I refuse it in the name of Jesus Christ. Oh my God. King of God, in the name of Jesus. I refuse that trick of the enemy. I refuse that trick of the enemy. I refuse that trick of the enemy. My God. That trick backward, dear Master God. I refuse it in the name of Jesus.
In Jesus' holy name, and shout amen.
Katika jina la Yesu takatifu sema.
Shout, my Father, my Father.
My Father, my Father,
I take charge and authority
I take charge and authority
as I nullify
as I nullify
every scheme of the enemy
every scheme of the enemy
to bring embarrassment to my life,
to bring embarrassment to my life, to my family, to my marriage.
to my family, to my marriage. In Jesus' name.
In Jesus' name.
Take authority now, somebody.
Father, in the name of Jesus.
Nullify every scheme of embarrassment. Every scheme of embarrassment. It shall never prevail in your life. In the mighty name of Jesus. Yeah, in Jesus' name. Every power of embarrassment and shame is never your portion. It is never your portion in Jesus' name. It is never your portion. In the mighty name of Jesus. Every embarrassment and shame. Oh, mashallah, in the mighty name of Jesus. You are God. By your power, oh God. My Father, upon this altar, every shape of embarrassment, every scheme of embarrassment and shame, I nullify your tricks in the mighty name of Jesus. I declare them blessed, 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 blessed in the name of Jesus. I decree you are a God of testimonies. You are a God of testimonies. May there be a testimony for your glory.
In the name of Jesus Christ.
Oh my God.
Oh Lord Jesus.
Now listen. I want to take authority now and break any evil authority in your life.
Nataka uchukue mamlaka, uvunje kila mamlaka ya uovu juu ya maisha yako.
Any evil authority.
Mamlaka yoyote ya uovu,
Take charge and authority and break them in the name of Jesus. That no evil authority shall operate in your life, in your family, in the name of Jesus Christ.
chukua nguvu na mamlaka. Hakuna mamlaka ya uovu ambayo itachukua usukani katika maisha yako, katika familia yako.
Can you go before God? Take charge against any evil authority.
Simama dhidi ya kila
In the name of Jesus Christ, I decree every evil authority, I render you powerless in the name of Jesus.
jina la Yesu.
You have no power, you have no authority. I nullify, break every power of evil authorities in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, you are powerless. You are powerless. You are powerless. You are powerless. You are powerless.
Every evil authority in the name of Jesus.
Ah. In the name of Jesus, every evil authority, every evil authority that brings confusion, today you are powerless. Today, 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 you evil authority, you have no power, you have no authority. Any evil authority has no power in my marriage. Any evil authority has no power in this ministry. Any evil authority has no power in the name of Jesus. Any evil authority, you have no power, you have no control, you have no control over my life. In the name of Jesus, any evil authority, you have no authority, you have no power. Ah!
I set on fire your
In Jesus' name, somebody shout amen.
Katika jina la Yesu sema amina.
Now do this lastly. Then I give people, I see people that you want to give a seed, you want to give a sacrifice upon this altar.
Fanya hii ya mwisho.
Just come and drop it as we pray this prayer in the name of Jesus. I look for a sacrifice. Just bring it and drop it upon the altar if you want to sow as you pray this prayer. Somebody say, my Father, my Father,
My Father, my Father,
I reverse every authority.
I reverse every authority.
I reverse every evil designed authority
I reverse every evil design authority against my life.
against my life in Jesus' name.
In the name of Jesus.
My Father, my Father, I reverse every evil design fashioned against my life
My Father, my Father,
I reverse every evil design fashioned against my life.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Take authority and power.
Oh, my Father,
Reverse them in the name of Jesus. Back to the sender. Back to the sender. Every evil design fashioned against your life, against your children. Hey, take it back to the sender. Let it go back to the sender. Back, back, back to the sender. Back to the sender. I command you, go back to the sender. Whoever sent you today, I command you back to them. Go back to them. Take it back to Children, in the name of Jesus, I command you back to whoever sent you. In the name of Jesus, I render you powerless in Jesus' name.
Mpaka
In the mighty name of Jesus.
Oparabosika matekerebosa.
My God, my God,
Tarabosika mataraba. Rokazalibokorobosea.
my God.
Iparabosika.
Thank you.
Yekarabosika tayata.
Rapashalabazeke boria mazaya.
Ikomosia mate.
Yolobosete bondebosia mayanda.
Barara. Osaka.
Ite mondobosete yabarabosia.
Ikolobosi matelebo.
Yelemasete boria mazaya mayando.
Seterere. Okamati
Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu.
In Jesus' name, and somebody shout amen.
Katika jina la Yesu sema amina.
Piga Bwana makofi katika jina la Yesu.